Kuna matumaini na kuna kujiamini. Basi Yanga imebeba matumaini, lakini pia kujiamini, basi kuweza kuelekea katika mchezo wao na kuifuata Kagera Sugar na matumaini ya kutosha kabisa siku hiyo hapo ya Jumamosi. Hii hapa ni Voice Kitaa TV, sauti ambayo unasikia ni Sports Lady Rehema Khamis kutokea ndani ya Voice Kitaa TV. Nipende kukushukuru, lakini nikwambie tu unachotakiwa hakikisha basi ni moja ya wanafamilia ambao ni zaidi ya 100,000 wanaungana na sisi kuweza kuzifuatilia habari zetu. Basi na wewe tunaomba uwe miongoni mwao kwa kuwa hatubahatishi. Unachotakiwa tu ni kuweza kusubscribe. Lakini pia mara baada ya kusikiliza story mpaka mwisho, unachotakiwa pia ni kuweza kuacha maoni yako chini kwenye comment section. Habari kamili ni kwamba kikosi cha Yanga siku ya Septemba 17 basi kimekwea pipa kuelekea kule Bukoba kwa ajili ya mchezo wao wa ligi kuu bara dhidi ya Kagera Sugar, kikiwa kimebeba matumaini kibao ya kuibuka na ushindi. Matumaini hayo yanachangiwa na ushindi ambao waliupata siku ya Septemba 16 katika uwanja wa Azam Complex wa mabao 2-0 mbele ya Mlandege FC, ambapo ulikuwa basi ni mchezo wa kirafiki. Mchezo huu ambao ulikuwa na malengo ya kuboresha kikosi hicho ambacho hakijawa na muda mrefu wa kufanya mazoezi kwa pamoja, ulikuwa ni ushindani mkubwa wa timu hizo mbili. Mabao ya Yanga yalipachikwa kimiani na nyota wake wapya ambao pamoja na Waziri Junior aliibukia Yanga basi akitokea Mbao FC, pamoja na Tunombe Mukoko aliibuka Yanga akitokea AS Vita ya kule DR Congo. Hersi Saidi, mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya GSM ambao ni wadhamini wa klabu ya Yanga, amesema kuwa wanaamini na basi kwa namna ambavyo walivyofanya usajili makini, timu itakuwa na matokeo mazuri ndani ya uwanja. Timu imefanya usajili mzuri na makini kwa namna kikosi kilivyo, imani ni kwamba tutapata matokeo mazuri ambayo yatatufanya tuweze kutoa mataji, jambo ambalo ni furaha kwetu na mashabiki kwa ujumla, alisema Hersi Said. Yanga itamenyana na Kagera Sugar Septemba 19 katika uwanja wa Kaitaba, ambapo itashuka uwanjani ikiwa na kumbukumbu ya kushinda bao 1-0 kwenye mchezo wa ligi mbele ya Mbeya City. Lakini kwa upande wa Kagera, wao walitoka kulazimisha sare bila kufungana mbele ya Gwambina FC. Unakuwa ni mchezo wa pili kwa Kagera Sugar kucheza wakiwa nyumbani, ambapo ule wa kwanza walipoteza kwa kufungwa bao 1-0 mbele ya JKT Tanzania. Kwa upande wa Yanga ni mchezo wa kwanza kucheza nje ya Dar es Salaam kwa msimu wa 2020 2021. Ule wa kwanza dhidi ya Tanzania Prison kwenye sare ya kufungana bao 1-1, pamoja na ule wa ushindi mbele ya Mbeya City, ambapo basi waliweza kuwafunga Mbeya City kwa kuwachapa goli 1-0. Basi twenzetu pamoja, bado nitaendelea kusalia pale pale Jangwani ambapo kocha wa Yanga amepata dawa ya timu jeuri baada ya kuongeza mifumo miwili ya uchezaji ili kuhakikisha anapata ushindi katika michezo yao inayofuata ya ligi kuu Tanzania bara. Hayo ni baada ya kupata ushindi wao wa kwanza kwa mbinde katika mchezo wao wa pili wa ligi uliopigwa Jumapili iliyopita kwenye uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam, ambao ulilazimika kwa Yanga kuifunga Mbeya City goli 1-0 lililofungwa na Ungana Lamine Moro katika dakika ya 87. Kocha huyo awali alianza kibarua cha kukinoa kikosi hicho akitumia mfumo wa 4-4-2 kabla ya kuongeza wawili ya miwili ya 4-5-1 na baadaye kuongeza wa 4-3-3. Atawatumia washambuliaji watatu katika kutafuta ushindi wa kwanza. Basi msaidia huyo katika dakika 60 za mchezo ndio alionekana kubadili mifumo kwa kumuingiza Muangola Carlos Fernandez Carlinho ambaye alionekana kubadili mfumo na baadaye kuwaingiza washambuliaji wawili kwa mpigo. Namzungumzia Yakubu Sogne pamoja na Ditram Nchimbi. Kuingia kwa Yakubu na Nchimbi kulibadili mfumo kutoka 4-4-2 na kuwa 4-3-3, Watumia washambuliaji watatu waliocheza pamoja na Mgana Michael Sarpong na kuongeza mashambulizi kwenye goli la Mbeya City na kufanikiwa kupata ushindi huo. Katika kipindi cha kwanza, kocha huyo alionekana kuwatumia viungo wengi kwa kutumia mfumo wa 4-5-1, akitumia mshambuliaji mmoja pekee ambaye ni Sarpong, huku viungo wakiwa ni Haruna Niyonzima, Feitoto, Mukoko Tonombe, Deus Kaseke pamoja na Tuisila Kisinda. Kocha huyo mara baada ya kubadili mfumo huko kwa kumwingiza Kalinyo kulimzuia Sarpong kufuata mpira nyuma na badala yake muda wote akaonekana katika eneo la goli la wapinzani kwa ajili ya kutafuta bao. Mara baada ya mchezo huo kumalizika, basi kocha huyo alisema kuwa ilibadili mfumo hiyo ya uchezaji kwa kucheza 4-3-3, kwa maana ya kuwachezesha washambuliaji watatu kwa ajili ya kuongeza mashambulizi kwenye goli la wapinzani, badala ya kuwaona Mbeya City walikuwa nyuma ya goli kwao, goli ni kwao 10. Mfumo huo ulitupa matokeo mazuri ya ushindi wa goli 1-0. Kwa hivyo basi kitu kama hicho hapo kimeweza kupelekea wadau kuweza kufurahia ule ushindi ambao waliupata Yanga mbele ya Mbeya City, ambapo ulikuwa ni ushindi wa manati, ambapo matumaini yalikuwa yanakaribia kupotea, jahazi likiwa linakaribia kuzama, lakini kwa kuwa kocha aliona mapungufu na akafanyia marekebisho, kila kitu kikapata kwenda sawa bin sawia. Nikwambie tu basi raundi ya tatu itaendelea siku ya Ijumaa. Polisi atakipiga na JKT saa 8 za mchana. Kilimanjaro Ihefu atakipiga na Mtibwa saa 10 kamili za jioni. Tanzania atakipiga na Namungo saa 8 kamili za mchana siku ya Jumamosi. Kagera atakipiga dhidi ya Yanga saa 10 za jioni. Mbeya City atakipiga dhidi ya Azam saa 8 mchana. Coastal Union atakipiga na Dodoma Jiji saa 10 kamili. Simba atakipiga na Biashara ikiwa ni Jumapili hiyo. Jumatatu itamalizia Mwadui pamoja na KMC, Ruvu Shooting pamoja na Gwambina FC. Raundi hiyo bado itaendelea kutuonyesha safari ya matumaini kwa kumsaka bingwa halali. Bado watu timu zinagombaniwa, bado mambo ni magumu sana, mechi ligi bado ni mbichi. Kwa hivyo tunachotakiwa tu ni kuipa kila timu muda kwa ajili ya kuweza kufanya vizuri zaidi. Maana hii hapa ni Voice Kitaa TV. Sauti ambayo umepata kuisikia ni Sports Lady wa kuitwa Rehema Hamis kutokea hapa hapa ndani ya Voice Kitaa TV, na nilikuwa hapa kwa niaba ya John Martini kutokea ndani ya Voice Kitaa TV. Tufuatilie Instagram at Voice Kitaa TZ, utatupata kwa uzuri kabisa, lakini pia usisahau kusubscribe kwa channel yako, utakuwa umetisha kinoma noma.